Nasemaje? Nasemaje? Kama imekuuma, tafuta minyonyo uende ukamchuechue, lakini mimi kama mimi, hukumu yangu iko pale pale, haipindishwi.
Aha, Chite baba. Umri kama huo bado unafua mwenyewe ndugu yangu, si uoe.
Unajua nikwambie kitu kamanda? Kwa umri wetu sisi vijana hapa mjini ukiona mtu anaoa unajua na nyumba za ulisi. Lakini kwa sisi ambao kula kwa jasho, kuvaa kwa jasho, kulala kwa jasho, kuoa bado sana.
Ah, vipi lakini JK nimemkuta, maana nina mazungumzo naye kidogo.
JK yupo. Atakuwa amepumzika tu ndani kidogo.
Atakuwa amepumzika ndani.
Ah, Hamisi.
Ah, niambie ndugu yangu.
Ah, fresh na kwaje?
Shwa, mambo vipi? Ah, bwana JK, bwana shemeji kule ana hali mbaya. Ah, nimepita siku mbili hizi, kwa kweli hali yake sio nzuri. Mimi nikipita na shilingi 2000, 3000 namwachia. Lakini jana nimepita pale hali yake kwa kweli sio nzuri kabisa.
Ah, ni kweli toka nilivyoondoka nimwachia pesa ndogo sana. Na najua mpaka sasa hivi atakuwa ameshaimaliza. Sijui shilingi ngapi ambayo inaweza kumsaidia wiki.
Ah, mimi nadhani 15,000 tu inamtosha. 15,000 tu inamtosha. Basi JK baba, mimi ngoja nimwaishie shemeji. Sawa, maanake sisi tukaongea sana hapa tukamkuta ameanguka kule, mambo akawa sio mazuri.
Basi poa. Haina shida.
Basi poa mzee. Basi poa. Mzee Chite. Pamoja sana baba. Poa.
Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah, Professor.
Na kuona mzee wa 15,000. Leo naenda kiwanja kipi? Kitambaa cheupe au kwetu pazuri?
Baba, hii leo Small Planet.
Small Planet. Mimi nilikuwa nakuomba tu uregeshe hiyo 15,000 ulipoitoa haraka sana.
Alafu mzee, juzi nilitaka nikupige na jiwe ukakimbia. Ila leo nitakupiga jiwe blight. Hutoamini.
Kwa hiyo hiyo hela unarudisha au haurudishi?
Pesa siregeshi na lolote huwezi kunifanya.
Unarudisha hiyo hela au haurudishi?
Huyu jamaa amewezaje kufika huku na wakati mimi nilimwacha kule? Au mwana mazinga ombo?
Narudia tena. Unaregesha hiyo pesa hauregeshi?
Sirudishi.
Hiyo sasa ndo dawa yako.
Mkuu, umepajuaje hapa?
Sabrina, kwani kuna ubaya gani mimi kama mimi kujua nyumbani anapokaa mfanyakazi wangu mwema, mtiifu na mwadilifu?
Hapana mkuu, ila tu nataka kujua umepajuaje hapa?
Tuachane na hayo, ni hadithi ndefu kidogo. Ila mimi kilichonishangaza ni kwamba kazi umeifanya wewe, lakini siku ya kujipongeza sijakuona, bali nimeona watu wengine. Nikahisi kwamba kwa vyovyote kutakuwa sio bure, kuna jambo. Ndio nikaamua kwamba nije kukutembelea na kukuletea zawadi ya pilau hii hapa.
Asante mkuu.
Sabrina, vipi? Uko sawa lakini?
Nipo sawa mkuu.
Basi sawa. Kwa leo mimi acha niishie hapa. Siku nyingine ndio nitaingia ndani kutia baraka.
Ha?
Nasema hivi, kwa leo hii naishia hapa, ila nitapanga siku nyingine nije tutulie, tuongee, niingie ndani nikae, nitie baraka.
Sawa mkuu.
Sawa.
Sabrina, huyo alogonga ni nani?
Amna dada, ni jirani tu.
Oh, na hicho ulichobeba nini?
Dada bwana,
Hujanijibu swali langu lakini.
ni miogo, nilimtuma mtoto ili ninywe chai.
Sabrina, si tumetoka kunywa chai sasa hivi na mikate. Haya, hiyo miogo umeagiza kazi gani?
Dada, mimi nipo ndani.
Shemeji, hizi taarifa amekupa nani?
Shemeji, hizi taarifa mimi ameniambia profesa, na baada ya kumfikishia mume wangu, huwezi amini, amekataa kata kata, na ndo chanzo cha kuondoka nyumbani, na sijui yuko wapi mpaka leo hii. Hivi unaweza kuamini kuwa baba mkwe wangu mimi ni mchawi? Tena anashirikiana na dada yake.
Shemeji, Waswahili wanasema lisemwalo lipo, na kama alipo basi lipo njiani linakuja. Mimi siwezi kupingana na hilo. Siwezi jua profesa ameona nini au amegundua nini, ndio maana ikapelekea akaongea maneno hayo.
Lakini mume wangu mimi haniamini na sijui hata nafanya kitu gani ili niweze kumwaminisha.
Kwa sasa shemeji, hebu tuliza kichwa, kwa sababu mficha maradhi kifo muumboa. Kama kweli ni wachawi, itafikia steji pasa atagundua kila kitu bila kuambiwa na mtu.
Au niende kwa waganga kienyeji ili niweze kuthibitisha ukweli.
Usije ukajaribu kufanya hicho kitu, kinaweza kuhatarisha maisha yako.
Naweza kuhatarisha maisha yangu.
Shemeji, mbona kama kuna kitu nakijua alafu unanificha?
Hapana, hakuna chochote kile ambacho mimi nakijua, na pia sina uzoefu wowote na mambo ya kishirikina.
Basi sawa, ila nilikuwa naomba umpigie simu, na kama hatapatikana basi naomba unijulishe. Pia hata kama ikiwa simu yake inaita, pia naomba unijulishe shemeji. Na kama utajua anapatikana wapi, naomba unijulishe shemeji yangu. Umenielewa?
Usijali kwenye hilo. Nikutakie safari njema.
Sawa, kwaheri.
Sasa utafanyaje? Na dada yako anataka uende chuo. Hapo hakuna budi, inabidi uende tu.
Panjuani, nikienda chuo maisha ya dada yangu yatakuwa hatarini. Na kama nilivyokuambia, mkuu amepajua hadi nyumbani. Wewe unafikiri itakuwaje?
Wewe unahisi utafanyaje mpaka mambo yote yakae sawa?
Kinachotakiwa kwa sasa inabidi wewe uwe karibu na mkuu ili hata tukitaka kumuua tumuue kwa urahisi.
Niwe karibu na mkuu? Unajua wazi kama mkuu nishagombana naye. Nitawezaje kuwa karibu naye?
Panjuani, inabidi ufanye juu chini uwe karibu na mkuu. La sivyo umepoteza ndugu yako mmoja, utapoteza na mwingine pia.
Basi sawa Sabrina, acha nina akili niitumie, inaweza kusaidia kuwa karibu na mkuu.
Sawa Panjuani, na kutegemea kwenye hili. Wacha mimi niende nyumbani, maana kama nilivyokuambia mkuu kashapajua pale nyumbani. Asije akaenda tena akatoka dada yangu yakawa mengine.
Shangazi, mbona tunapishana bila hata salamu?
Mwanangu, ni bora tusisalimiane kuliko tunasalimiana unarudi nyumbani unaumwa na kichwa ukasema mimi ndo nimekuloga. Maana familia yetu sie ni ya kichawi.
Wewe hizi taarifa umepata wapi? Na nani alokuambia kuwa nyinyi ni wachawi?
Usiolijua kuwa profesa sio mtu mzuri. Kagombanisha alikotoka, kaja hapa ataka kugombanisha kwenye familia yetu. Usipokuwa makini hata ndoa yako inaharibika mama.
Inaweza kuwa kweli profesa anacheza na akili yangu.
Sio inaweza, ni kweli. Profesa anacheza na akili yako. Kuwa makini, la si hivyo ndoa hakuna.
Sasa hapa ni muamini nani? Ni muamini profesa kuwa baba mkwe wangu na shangazi yangu ni wachawi? Au ni muamini shangazi kuwa profesa anacheza na akili yangu na anataka kuivunja ndoa yangu?
Ndiyo, Sabrina ni mchawi na pia anaficha kama ana ndugu, kwa sababu wachawi wenzio wakijua maisha ya hawa atakuwa hatarini sana.
Kwa hiyo Profesa, ina maana hawa wachawi kujua kuwa Sabrina na ndugu hawa anaweza kauawa?
Sio anaweza akauawa, ni atauawa.
Kwa tunamsaidiaje Hawa katika hili?
Sisi kumsaidia Hawa, hilo sio jukumu letu, bali ni jukumu la Sabrina kumsaidia dada yake.
Panjwani, umepata wapi ujasiri wa kunifanyia kitu kama hiki? Ina maana kwamba kimbola cha siku ile bado hakijakutosha, unataka kingine, si ndio?
Hamna mkuu. Nimekuja kumwagia maji kwa sababu ni birthday yako leo.
Kwa hiyo kwa kuwa leo ni birthday yangu, ndio unimwagie maji bila ya taarifa. Unajua maana ya kumwagia mtu maji? Huwezi kumwagia mtu maji bila kumpa zawadi yoyote. Haya, nipe zawadi yangu basi. Nipe.
Kusema kweli mkuu, mimi sina zawadi yoyote. Nimekumwagia maji kama surprise.
Surprise? Unanimwagia maji bila kunipa zawadi yoyote alafu unaniambia surprise. Ni surprise gani hiyo sasa? Sasa basi, acha nikuonyeshe ili iwe fundisho kwa watu wengine wanaomwagia watu maji bila kuwapa chochote.